Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi ndugu yako Edward Godfrey. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa kunipatia nafasi na wasaa mwingine tena wa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Ninaamini utakwenda kukujenga, lakini na kukupatia maarifa na siri za ufalme wa Mungu. Sawasawa na Zaburi 25 mstari wa 14, maandiko yanasema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Na ujumbe wa neno la Mungu ambao ninaenda kukuletea una kichwa kinachosema mambo yanayopelekea anguko la mtu katika dhambi. Mambo yanayopelekea anguko la mtu katika dhambi. Ni ujumbe muhimu sana ambao ninaamini utakwenda kukufungua ufahamu, lakini pia na kukuonyesha siri iliyoko nyuma ya anguko au matokeo yanayoitwa dhambi maishani mwa mtu au maishani mwako. Na kabla dhambi haijawa dhambi au kuonekana kama dhambi kwenye maisha ya mtu, huwa kuna mchakato ambao mtu huyu huwa anaupitia, ndipo anajikuta amekwisha kuingia katika dhambi. Sasa mara nyingi unaweza ukasikia ukihubiriwa kwamba acha dhambi au usifanye dhambi, lakini usipofundishwa mchakato ulioko nyuma ya anguko linaloitwa dhambi maishani mwako au maishani mwa mtu, inawezekana dhambi ikawa ni jaribu gumu na zito sana maishani mwako. Lakini tunambariki Bwana Yesu ambaye ameruhusu niweze kuletea ujumbe huu. Ninaamini utakuongezea ufahamu na siri za ufalme ziweze kukusaidia kwenda hatua nyingine na kuishinda dhambi na hatimaye kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Na jambo la kwanza ambalo nitaenda kulizungumza lililoko nyuma ya anguko la dhambi au linalopelekea mtu ajikute ameanguka kwenye dhambi ni ushawishi wa dhambi husika kupitia mawazo. Ni ushawishi wa dhambi husika kupitia wazo au mawazo. Maandiko yanasema katika Mithali sura ile ya 6 na mstari ule wa 18, maandiko yanasema moyo uwazao mawazo mabaya, moyo uwazao mawazo mabaya, na miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Ukianzia mstari wa 16, mwandishi huyu alikuwa anajaribu kuainisha vitu ambavyo Mungu anavichukia. Sasa moja ya jambo ambalo Mungu analichukia, huu mstari wa 18 unasema moyo uwazao mambo mabaya na miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Mwandishi huyu anajaribu kuonyesha uhusiano ulioko kati ya mawazo na miguu. Anajaribu kuonyesha uhusiano ulioko katika mawazo na miguu. Sasa kabla sijaenda kufafanua hilo andiko, kuna kweli mbili muhimu sana ambazo ningependa uzijue kuhusu mawazo. Na kweli ya kwanza inasema hivi: hauwezi kutekeleza jambo lolote katika maisha yako isipokuwa limeanzia kwenye wazo. Kila jambo ambalo mtu analifanya huwa msingi wake uko katika mawazo. Huwezi ukala bila kuwaza kula. Huwezi kuoga bila kuwaza kuoga. Huwezi kwenda kanisani bila kutanguliwa na wazo linaloitwa kwenda kanisani. Huwezi kwenda kuiba bila kutanguliwa na wazo linaloitwa kuiba. Huwezi kwenda kufanya uzinzi bila kutanguliwa na wazo linaloitwa kufanya uzinzi. Huwezi kwenda kufanya kazi bila kutanguliwa na wazo linaloitwa kufanya kazi. Kwa maisha ya mtu, kila eneo yamejengwa na kitu kinachoitwa wazo, huwa yanatanguliwa na wazo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba au ukagundua kwamba mawazo yanaongoza maisha ya mtu. Sasa inategemea ni mawazo ya aina gani. Sasa ni kweli ya kwanza muhimu sana ambayo unapaswa kuitambua kwamba maisha ya mtu yanatanguliwa na wazo. Kila tendo unaloliona kwenye maisha ya mtu huwa limetanguliwa na wazo kabla lile tendo halijaanza kutekelezwa maishani mwa mtu. Hii ni kweli muhimu sana ambayo unapaswa kuitambua. Sasa kweli ya pili muhimu sana ambayo pia unapaswa kuitambua kuhusu wazo ni kwamba huwezi kuzuia wazo baya kuja katika fikra zako au moyo wako, isipokuwa una uwezo wa kulizuia au kukataa kulitekeleza hilo wazo maishani mwako. Huwezi kuzuia wazo baya kuja, ila una uwezo wa kulikataa kulitekeleza wazo hilo maishani mwako. Hii ni kweli ya pili muhimu sana ambayo pia itakusaidia kwa sababu mchakato wa dhambi, maandiko anasema kwamba moyo unaowaza mabaya, alafu miguu ndipo inaanza kuchukua hatua za kwenda kutekeleza mawazo yaliyoko kwenye moyo wa mtu. Sasa wazo baya linapokuja, huna uwezo wa kulizuia, lakini una uwezo wa kulikataa kulitekeleza. Moja ya kitu ambacho kilimwangusha shetani alipokuwa kwenye position yake kule mbinguni kabla hajawa shetani huyu tunayemfahamu kwa sasa na unahubiriwa kwamba ni mbaya na ndiyo chanzo cha maanguko mengi. Huyu shetani alikuwa ni kiongozi wa sifa mbinguni. Kilichofanya shetani aweze kuanguka, Biblia inaeleza kisa chake katika kitabu cha Isaya ile sura ya 14. Kitabu cha Isaya ile sura ya 14. Ningependa kukupatia hii mistari hapa uweze kuona. Mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Maandiko yanasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Mstari wa 13 ni wa muhimu sana. Maandiko yanasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Sasa pointi ambayo ninahitaji uione hapo kwamba hata shetani mwenyewe aliangushwa na kitu kinachoitwa mawazo, na ndio maana utendaji wake mara nyingi kwenye maisha ya mtu unatanguliwa na mawazo. Wazo lilionekana moyoni mwake, lakini alishindwa kulishinda. Unasema ni wazo gani? Ni wazo la kutaka kupindua ule ufalme au utawala wa Mungu. Wazo limekuja kwamba hapana, ninakaa kwenye hii position ya kama kiongozi wa sifa ambazo ni za Mungu, kwa nini nisiweze kufanya mapinduzi? Hizi sifa sasa zikawa zinakuja kwangu moja kwa moja, nisizipeleke kwa Mungu. Wazo likaonekana moyoni. Kwa hiyo kilichosababisha shetani aanguke ni mawazo. Na ndio maana utendaji wake hapa duniani, kabla hajamwangusha mtu anamletea wazo, na anaoperate kupitia mawazo. Anatanguliza wazo, ndipo yule mtu anashindwa kulizuia, kulihimili, anaanza kutekeleza lile wazo lililoachiliwa na shetani, kwa sababu yeye mwenyewe ni matokeo, ni anguko, ni zao la maanguko yaliyotokana na mawazo yaliyoonekana moyoni mwake. Unawaza nini moyoni mwako? Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ile sura ya 19 na ule mstari wa 14 anasema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu na mwamba wangu. Unawaza nini? Unachokiwaza ndicho kitakachoamua uishinde dhambi au dhambi ikushinde. Na mimi ningekusii uamue kuchagua kuishinda dhambi kupitia mawazo. Kwa sababu dhambi kabla haijawa dhambi inaanzia kwenye mawazo. Sasa wengi watakwambia acha dhambi, huko ni kutaka kushughulika na matawi bila kushughulika na mizizi ambayo ndiyo mawazo yanayozaa dhambi husika. Sasa ukitaka kushughulika na dhambi, usipate matokeo ya dhambi, ni lazima ukashughulike na mizizi, uhakikishe huku chanzo ambacho kinasukuma huyu mtu ajikute ameshaangukia kwenye dhambi unakishughulikia. Unajua, kabla mtu hajaenda kuzini, linakuja lile wazo la kwenda kuzini, na ndipo huyu mtu sasa anaanza kuchukua hatua. Anaanza kuchukua hatua, ataanza kufukuzia kwamba sasa ni mtafute nani wa kwenda kuzini naye. Atamtafuta na dhambi itambidisha. Uwe na uhakika atafanya mawasiliano mpaka atampata huyo mtu na atamshawishi kupitia msukumo wa mawazo uliokuja moyoni mwake, na hatua nyingine zinafata, nitaenda naye sehemu gani, ni msukumo wa mawazo nakuja. Mtu ambaye kabla hajaanza kutazama picha za uchi Linakuja wazo kabla hajaanza kufanya masturbation, linakuja wazo na ndipo anaanza kuchukua hatua, ataanza kujitenga, ataanza kujitenga na watu, anatafuta sehemu ambazo watu hawamuoni. Kwa nini? Ni wazo lilikuja, alafu ndilo linamsukuma kuchukua hatua za kuhakikisha analitekeleza hilo wazo. Kwa nini? Maandiko yanasema mawazo, moyo wazao mabaya, miguu inachukua hatua, miguu inakuwa miepesi. Kazi ya miguu ni kutekeleza mawazo yaliyoko moyoni mwa mtu. Kumbuka hilo, usije ukasahau. Kazi ya miguu ni kuchukua hatua za kwenda kutekeleza mawazo yaliyoko kwenye moyo wa mtu. Hakuna matokeo ya bahati mbaya. Hauwezi ukaenda mahali kwa bahati mbaya. Ni lazima liwe limekuja wazo. Ndio maana unakuta watu hawezi kuzini barabarani. Kwa nini? Ingekuwa ni jambo ambalo sio la mawazo, basi angekuwa anajikuta tu anazini barabara. No, kwa sababu sasa ni kitu ambacho kinaanzia kwenye mawazo, ndipo unaona anaanza kuchukua hatua kwamba sasa hapa hapana. Wazo linamsukuma atafute sehemu ajifiche, anafanya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo msingi mkubwa ni mawazo. Unawaza nini moyoni mwako? Ukifanikiwa kushinda mawazo yanayokuja kwenye moyo wako, uwe na uhakika utaweza kuishinda dhambi maishani mwako. Kumbuka, huna uwezo wa kuzuia wazo baya kuja, ila una uwezo wa kulikataa. Una uwezo wa kukataa kulitekeleza wazo hilo moyoni mwako na maishani mwako. Sasa kuna mambo matatu muhimu sana ambayo ningependa kukuachia ninapohitimisha katika sehemu hii ya kwanza, yawe sehemu ya maisha yako, lakini pia uyatumie katika kupambana na kitu kinachoitwa mawazo. Jambo la kwanza, linda sana moyo wako dhidi ya vichocheo. Linda sana moyo wako dhidi ya vichocheo vinavyokusukuma au vinavyoachilia mawazo mabaya maishani mwako. Linda sana moyo wako dhidi ya vichocheo vinavyokusukuma uweze kuwaza mawazo mabaya au yaweze kuja mawazo mabaya dhidi ya dhambi. Maandiko yanasema katika Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Maana huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Ukifanikiwa kuulinda moyo, kulinda moyo wako dhidi ya vichocheo. Uwezo kusema ni vichocheo gani? Vichocheo vya kutazama vitu ambavyo vitakuletea mawazo mabaya. Kuna watu wanajikuta wanaenda kuzini kwa sababu wametazama mavideo ya ajabu ya watu wanaocheza nusu tupu, video za ajabu, miziki ya ajabu, story za ajabu. Kuna watu wanasikiza story sijui za love stories, na unakuta mtu anakesha hapo anafuatilia series ambazo zimejaa mambo ya hovyo. Akitoka hapo tayari mawazo machafu yanakuwa yanamshambulia kwenye fikra zake, na automatically mawazo yanapokuwa yamekuja kwenye moyo wa mtu huwa yanadai utekelezaji. Hakuna wazo linalokuja tu kwa bahati mbaya linakuwa tu limekaa hapo. No, shetani huwa na uhakika anakuwa analifuatilia lile wazo kutaka litekelezwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anapotoka kuangalia pale na anatoka ghafla, kuna mtu akishaangalia zile videos ambazo ni chafu zinadai utekelezaji. Kwa hiyo ataanza kutafuta kukidhi haja ya yale mawazo yaliyoingia moyoni mwake. Kwa hiyo una wajibu wa kuhakikisha unalinda moyo wako, unalinda moyo wako dhidi ya vyanzo vya mawazo mabaya. Ukifanikiwa kutunza au kulinda hicho kipengele hapo, uwe una uhakika utakuwa umejiepusha na vitu vingi sana. Na huo ni mwanzo mzuri sana wa kuishinda dhambi inapokuwa imeanzia kwenye mchakato wa mawazo. Hili ni jambo la msingi sana. Pambana, linda moyo wako. Maandiko yanasema huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Huko ndiko zinakotoka chemchemu za kumwabudu Mungu. Huko ndiko yanakotoka yale mawazo mazuri. Huko ndiko yanakotoka mawazo ya kufanya ustawi kwenye maeneo fulani fulani. Sasa ukiruhusu mawazo mabaya, yanaenda kuua kile kitu kizuri ambacho kingeweza kukusaidia ustawi katika maisha yako ya kila siku. Linda sana moyo wako dhidi ya vitu ambavyo vinaweza kuchochea mawazo mabaya kupata mlango katika fikra zako na moyo wako. Lakini jambo la pili muhimu sana ambalo unapaswa kulizingatia ni kwamba Omba nguvu za Roho Mtakatifu. Omba nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kukusaidia kupambana na wazo baya pindi linapokuja. Maandiko yanasema katika Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo ana ujasiri, ninayaweza mambo katika yeye. Kumbuka, hauwezi katika wewe, ila unaweza katika yeye akutiaye nguvu. Sasa ili uweze kuzipata nguvu za yule anayeweza kukutia nguvu, ni lazima umuombe. Ombeni nanyi mtapewa. Omba nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe peke yako hauwezi, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu akutie nguvu za kuweza kupambana na mawazo mabaya pindi yanapokuja. Yapo mawazo ambayo yanakuja na nguvu kubwa. Sasa kwa nguvu zako huwezi. Kuna watu tu automatically wanajikuta, yani hata wao hawana maelezo ya kutosha, wamejikuta wako kwenye dhambi tayari, ameshaanguka kwenye dhambi tayari, anainuka. Kuna watu kila Jumapili lazima atubu. Kwa nini? Kwa sababu wiki nzima ameanguka mara nyingi, na ukimuuliza kwa hana maelezo ya kutosha, anajikuta tu tayari ameanguka. Anatoka hapo anaazimia kabisa, kuanzia hapa kwa kweli sirudii tena, lakini hata jua ni saa ngapi amesharudia vile vitendo vibaya ambavyo hayuko tayari kuwajibika navyo. Kwa hiyo ukipambana, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Ukisha fanikiwa kulinda moyo wako, kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikakuchochea mawazo mabaya kuja, omba nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Upokee nguvu ya kupambana na mawazo mabaya ambayo yanakupelekea uweze kuanguka katika dhambi. Lakini jambo la tatu na la mwisho, azimia moyoni mwako. Azimia moyoni mwako kuyashinda mawazo mabaya pindi yatakapokuja katika moyo wako. Azimia moyoni mwako. Maandiko yanasema katika Danieli 1:8, Danieli aliazimu moyoni kwamba hatajitia unajisi. Kuna vitu vingine, mtu wa Mungu, unajikuta umeshavitekeleza, sio kwa sababu tu yani pengine vimekuja na nguvu, ni kwa sababu tu hujaazimia moyoni mwako. Kuna vitu ukiazimia moyoni mwako, kama ambavyo huwa unaazimia. Kuna watu ambao ni mafundi, akiazimia kwamba yule mwanamke nitalala naye, lazima atahakikisha kwa mbinu yoyote kwamba atalala na yule mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu aliazimia moyoni mwake. Kwa hiyo atafanya kila njia, haijalishi yule anajidai ni mgumu, atafanya kila njia. Sasa kama hiyo bidii ulikuwa nayo katika ufalme wa giza, bidii hiyo hiyo unaweza ukaihamisha katika ufalme wa nuru, ukaazimu moyoni kwamba hapana, sitajitia unajisi. Haijalishi shetani ataleta mawazo kiasi gani, azimia moyoni mwako. Ukifanikiwa kuazimia moyoni mwako, huu ni upande wa wajibu wako wa kufanya. Kumbuka kuna mambo ambayo ni ya Mungu kufanya kwa ajili yako, lakini pia kuna mambo ambayo wewe unapaswa kuyafanya ili pia msaada wa Mungu uweze kudhihirika maishani mwako. Maandiko yanasema katika Ayubu 22:28, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako. Ukisha kusudia, maandiko yanasema litathibitika, alafu ule mwanga unakuja kuziangazia njia zako. Njia ni mkakati kibiblia, maanake umekusudia moyoni ni mkakati. Sasa kwa sababu huwezi katika wewe, ule msaada wa Mungu kisha ona mkakati ulionao baada ya wewe kukusudia, maandiko yanasema unakuja kufanikisha mkakati wako au njia zako. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu muhimu sana ambavyo vitakusaidia uweze kupambana na ushawishi wa dhambi unaokuja kupitia mawazo. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie na akuwezeshe kuvuka, na siri hii iwe sehemu ya kufungua ufahamu wako, uanze mwanzo mpya wa kupambana na dhambi na hatimaye uishi maisha matakatifu. Kuna watu ambao hawaamini kuishi maisha matakatifu. Maandiko yanasema katika Zaburi 16:3, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio niliopendezwa nao. Unaweza ukaazimu kuishi maisha matakatifu na inawezekana kwako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kusudia, azimia, Na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana Yesu akubariki sana kwa kufuatana na mimi katika sehemu hii ya kwanza ya mfululizo huu ambao ninaamini tutajifunza hatua kwa hatua. Ninaamini kuna kitu ambacho umekipata na umejifunza, na Mungu akusaidie uendelee kuishi maisha ya ushindi katikati ya safari hii tunayoishi katika dunia iliyochoka, iliyojaa mambo mengi maovu, lakini wewe umo ndani yake. Na hapa sisi ni wapitaji, sio wenyeji. Kwa hiyo unapaswa kujilinda, usinaswe. Maandiko yanasema msiipende dunia wala yale mambo yaliyomo ndani yake, ni pamoja na dhambi iliyomo ndani ya hii dunia. Unapaswa kuishinda na unapaswa kupambana nayo kupitia ushawishi wa mawazo machafu yanayokuja ndani yako, ili uweze kuanguka katika dhambi. Uishi maisha ya ushindi kwa msaada wa Roho Mtakatifu sasa, katika jina la Yesu, hata wakati mwingine tena. Amen.